Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala Mustafa salawatullahi wasalamuhu alladhi balagha risalata rabbihi wa ada amanatahu wa nasha umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mzee Mrisho Sebu Mshindo. Mimi nimeteuliwa na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza kuwa ni amiri rasmi anayeshughulikia masuala mazima ya kushughulikia ukusanyaji wa vyakula mbalimbali, mfano mchele, maharage, tambi, muogo, viazi, sukari, sabuni, nguo hususan kama vile kanzu. Vitu hivi tunakusanya ni kwa ajili ya mwezi huu, hususan katika mwezi wa Ramadhani, japokuwa inatakiwa kila mwezi vitu hivi tuvikusanye kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wamo ndani ya matatizo, hususan kama vile magereza Butimba. Kwenye vyuo kuna watoto wa shule ambao wa Kiislamu na wao wanafunga mwezi wa Ramadhani katika mazingira mazito. Kwa hiyo tunakuwa tunakusanya vitu hivi kwa ajili ya shughuli hivi. Kwa hiyo mimi ndo amiri. Popote pale mtakaponiona au mtapohitaji kunijua pale nilipo, namba zangu nitawatajieni ili muweze kutoa nguvu zenu za hali na mali. Unapojifanya wewe Muislamu au mtu yeyote hata asipokuwa Muislamu, Allah mwenyewe ameyataja magereza, anayajua magereza. Sasa wewe mwanadamu ambaye uko raiani ukijifanya kwamba haujui magereza unakuwa unapata madhambi. Allah amesema wayutimuna tuama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tunapozungumza watu mahasira, asira, acha mayatima wanajulikana mpaka uraiani huko, acha watu wengine wanajulikana, lakini unapomtaja asira, asira ni mtu ambaye yuko magereza, anahitaji nguvu zangu mimi na wewe tushirikishe ili tuweze kwenda kuwasaidia. Na tunapoacha zoezi hili kuliacha kwamba tusiwasaidie, tunapata madhambi. Kwa maana ni amri Mwenyezi Mungu amesema tuwasaidie wenzetu ambao wametezwa nguvu, na ikibidi tuwatolee hata fidia. Kwa maana kuna mtu mwingine anaweza kawa amefungwa kwa ajili ya shilingi 100,000 tu, kahukumiwa hukumu ya karibuni mwaka mzima au miezi. Una uwezo huo, kwa nini tusiende kuwatoa wenzetu ambao wametezwa nguvu kwa ajili ya sababu moja au nyingine? Kwa hiyo nawatakieni kheri ya ujumbe huu, kila mwenye nacho kwa ajili ya kusaidia wenzetu waliotezwa nguvu, naomba mnione, na kamati yangu ya vijana wangu, inshallah tutapita baadhi ya misikiti mbalimbali na kwenye makampuni ya watu ikibidi tutawapitia watu kwa ajili ya kuomba nguvu zetu. Kwa machache haya nawatakieni kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla hujatoa salamu, kuna swali kidogo. Pengine jambo hili ambalo ni limeteuliwa kwalo wewe kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, pengine jambo hili linahusiana na wilaya mbili tu, pengine hizi za Mwanza ndio utazungukia hapa, au ni Mwanza mkoa mzima kwa ujumla?
Kwa kweli tumekusudia ni mkoa mzima wa Mwanza, vijijini, la kata na ni wilayani, wapi kote, Nyamagana na Ilemela. Tunaomba tuunganishe nguvu zetu tuweze kuwasaidia wenzetu hao.
Inshallah tunakushukuru.
Kuna swali lingine lolote? Basi tuombeane dua na tuna mama yangu anataka kuuliza nini? Kwa maana naona unatabasamu. Niambie. Haya basi. Tuombeane dua inshallah tuweze kuwasaidia wenzetu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.